Top TV, truth of the people.
Hakika atanguliaye kisimani hunywa maji maenge, na tayari ndio tumeingia ndani ya kipindi kizima Bohari la Spoti ndani ya runinga ya Top TV, runinga ya kipekee ambayo inakupa spoti maridhawa, spoti zaidi ya spoti. Nazungumzia nini? Spoti kila mahali, spoti mashinani, spoti Uingereza, spoti ugaibuni na kila mahali tunakupa na kukuchambulia yote. Mimi ni Kasaine Makala na hapa ni kazi tu.
Na mimi ni Austin Mwendoana. Jinsi wasemavyo Waswahili, sisimizi hujadili yanayowahusu wakutanapo kwenye mfupa. Huu ndo mfupa wetu, mtazamaji, andamana nasi hadi tamati.
Hapa ndipo tunakukaribisha mpenzi mtazamaji, ila mamangu aliniambia kwamba usidharau miguu ya kuku imebeba mboga, na hapa tumekubebea mboga mtazamaji, njoo na ugali.
Anavyosema kwamba mboga tayari imebebwa, anazungumzia nini? Ni spoti tu, si mboga ya kawaida, ni spoti. Na tukianza tu moja kwa moja, swali ambalo tunakuuliza hii leo, je, unadhani Manchester City dhidi ya Chelsea ni nani ambaye atatamba katika ligi kuu nchini Uingereza? Kumbuka mechi hiyo itakuwa inapigwa hii leo na Manchester City watakuwa na kibarua dhidi ya Chelsea. Vijana wa Thomas Tuchel watakuwa wakipatana na vijana wa Pep Guardiola. Nazungumzia nini? Wale ambao wanajulikana kama the Blues dhidi ya the Citizens. Lakini kando tuna hayo tuanzie humu nchini ambapo taarifa ni kwamba shirikisho la soka nchini FKF limetamatisha maelewano na kampuni ya ubashiri ama kampuni ya uwekezaji almaarufu Odibets. Na hiyo tu ni kujuze kwamba mwaka 2019 kampuni hii ya Odibets ilisaini maelewano ya shilingi milioni 127. Na ukiangalia tu ni kwamba walikuwa wanafadhili kaunti, ligi za kaunti, nazungumzia ligi za kaunti zote. Na tu kando na hayo tuangazie habari nyingine ambapo mshambulizi wa Kariobangi Sharks, nazungumzia Eric Kapaito, amejiunga ama amegura klabu ya Kariobangi Sharks na kuguria klabu ya Arba Minch ya Uhabeshi. Kumbuka kwamba Kapaito alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu nchini Kenya, anazungumzia ligi ya FKF ambapo alitia kimiani jumla ya mabao 24 na kumaliza kuwa mfungaji bora nchini. Na tu labda tu hapo hapo tuanze tu hapo hapo, Austin Mwendwa, umeona kwamba Eric Kapaito ameondoka klabuni Kariobangi Sharks, amejiunga na klabu ya Abra ya Uhabeshi. Je, unadhani kwamba ni kipi ambacho kimempa msukumo wa kujiunga na klabu hiyo?
Kusema kweli wachezaji wengi wamekuwa wakiwa na msukumo huo wa kwenda kule Uhabeshi kutokana na ule unapata kwamba kuna ushirika na Super Sport, na mara nyingi unapata kwamba wale wachezaji wengi wanastahiki wanapenda zaidi kwenda kule Uhabeshi kwa sababu ya ule ushirika, na vile vile ukiangalia Uhabeshi sasa hivi imekuwa na viwango vya juu zaidi vya soka ukilinganisha na mataifa mengine. Ndio maana unapata kwamba hata Patrick Matasi aliweza kwenda kule. Kwa hiyo unapata kwamba wengi wanachangiwa zaidi kwenda kule kutokana na soka jinsi inavyoimarika kila kuchao.
Paparo Mlati.
Naam.
Ukiangalia tu Eric Kapaito, tumeona kwamba alikuwa mfungaji bora.
Kweli.
Vile vile amejiunga na klabu hii ambayo tukiangalia klabu hiyo ni klabu ambayo imepandishwa daraja hivi majuzi. Na vile vile ukiangalia kwa upande mwingine nitasema kwamba yule Patrick Matasi mbona ametoka pale Uhabeshi amerejea nchini, lakini tunaona wachezaji hapa, Eric Kapaito ameondoka nchini ameelekea Uhabeshi. Vile vile kuna mchezaji wa Wazito amejiunga na klabu hiyo. Je, unadhani ni kipi ambacho labda kinafanyika?
Naweza nikasema kwamba uamuzi wa Eric Kapaito naweza nikasema ni wa busara kwa sababu ukiangalia humu nchini alikuwa mfungaji bora Kariobangi Sharks.
Naam. Naam.
Na Kariobangi Sharks haikubeba ligi ya humu nchini licha ya kuwa mfungaji bora wa mabao 24.
Naam.
Lakini hakubeba ligi. Sasa kwenda kule nje Uhabeshi, anasema ya kwamba hiyo ni uamuzi bora zaidi.
Kwa hivyo ni uamuzi bora. Kumbuka mtazamaji kwamba Eric Kapaito atakuwa anapiga shughuli pale maeneo ya Uhabeshi alipotokea Patrick Matasi. Japo Matasi amerejea nchini kujiunga na klabu ya Tusker ambayo inaipiga soka humu nchini na ambayo ni mabingwa watetezi wa taji hili. Na tu kando na hayo ni kwamba klabu ya Tusker ilitoa kombe la Super Cup baada ya kuinyuka Gor Mahia kwa mikwaju ya penalti, nazungumzia penalti 8 dhidi ya penalti 7. Na tuje hapa. Najua Paparo Mlati ukisikia hili tuna ni ile ambayo tunasema kwamba Aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. Papa Mulati ameshtuka tayari. Aaron Mulati, labda ulitarajia kwamba Tusker wangeweza kulitoa kombe hili?
Bila shaka nilitarajia kwa sababu sasa hivi ukiangalia kikosi cha Gor Mahia ama timu kwa ujumla tu ya Gor Mahia inazuazua.
Naam.
Mimi hupenda kusema ya kwamba imeraruka.
Naam. Naam.
Na walijaribu wakatoka sare, wakaenda penalti. Nasema kongole sana Gor Mahia, lakini nilibashiri nikajua ya kwamba Tusker watakuwa wa mabingwa.
Naam. Tusker mabingwa, Austin Mwendwa.
Mabingwa, naam. Naam.
Tusker mabingwa, na labda tutatarajia kwamba wataendelea kutamba.
Na kusema kweli Tusker ni timu ambayo kusema kweli baada ya kuchukua ligi msimu jana na sasa hivi ukaona kwamba wakashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakaweza kuibamiza ile Arta Solar kutokea pale Djibouti. Ni timu ambayo inafanya vizuri zaidi na kuweza kuipiga klabu ya Gor Mahia si jambo geni ambalo hatukutarajia.
Naam.
Maana ukiangalia usajili ile Tusker iliyofanya kumleta Patrick Matasi, kumleta Brian Bwire, Daniel Sakari kwenye kikosi pale, bila kumsahau Charles Momanyi, ni nguvu ambayo imeweza kuongezeka kwenye klabu ya Gor Mahia. Ndio maana unapata kwamba sasa hivi ni timu kumradhi Tusker, ndio maana unapata kwamba sasa hivi Tusker kusema kweli chini ya kufunza Robert Matano wanafanya kweli.
Naam. Anachofikiria Aaron Mulati najua siku zote ni kwamba anajua tuko karibu, tumekaribia sana kuweza kuongelea AFC Leopards, ambapo atashtuka zaidi kwa sababu AFC Leopards kufikia sasa hata mlinda lango hawana. Ukiangalia majina ambayo wamewasilisha ni majina 12 pekee. Lakini kando tuna hayo, kumbuka kwamba Tusker ni kombe la kwanza kuweza kulitua kombe hili la Super Cup, na vile vile ukiangalia walishinda taji la ligi ya humu nchini, nazungumzia FKF baada ya kumaliza katika nafasi ya kwanza juu ya KCB, Bandari pamoja na wale wengine kama AFC Leopards. Kisha nikiangalia tu kwamba watakuwa hawa Tusker watachuana na Zamalek baada ya kuibamiza Arta Solar kutoka Djibouti. Nazungumzia mabao 3-0. Kwa hiyo watakuwa wanachuana na Zamalek, ambapo itakuwa ni mechi zaidi ya mechi, itakuwa ni mechi kubwa, mechi ngumu kubwa anavyosema siku zote Harun Mulati. Na tu labda kando na hayo, kumbuka kwamba ratiba ya humu nchini ya ligi ya humu nchini imeshika kasi, imerejea tena. Nazungumzia Jumamosi hii ambapo Gor Mahia watakuwa na mechi kubwa dhidi ya KCB, nazungumzia wale wana benki. Kisha Talanta wale ambao walipandishwa daraja hivi majuzi watakuwa na kibarua dhidi ya Wazito. Kisha kwa upande mwingine ni kwamba AFC Leopards siku ya Jumapili watakuwa na kibarua dhidi ya Tusker. Hapa najua Paparo Mulati atafurahi sana tunapozungumzia AFC Leopards. Tuje hapa Paparo Mulati.
Naam.
Mwanzo tuanzie kabla tujaingia klabu yako kubwa ambayo siku zote unasema ni klabu kubwa. Labda tu tuangazie Gor Mahia dhidi ya KCB, mechi ya kwanza, mechi kubwa, tutarajie kitu gani?
Kwanza hapo Papa Kasaini Makala, mechi hiyo ni nzito, kubwa, ngumu, vitu vitatu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia timu hizi mbili katika mechi tano zilizopita, Gor Mahia waliweza kushinda wameshinda mara moja, KCB wameshinda mara mbili na kupiga sare mara mbili.
Nashukuru kwa sababu. Naam. Naam.
Na mara ya mwisho kupatana timu hizi mbili ziliweza kutoka sare ya 0-0. Inamaanisha ya kwamba ni mechi kubwa, ngumu, nzito.
Nzito.
Lakini nina matokeo.
Una matokeo. Na ni vizuri, si vizuri tuambie matokeo kwa sababu tunajua siku zote katika upande wa ubashiri huo unabashiri kando na matumaini na nje tena. Kisha Austin Mwendwa.
Naam.
Gor Mahia walimaliza msimu uliopita, walimaliza katika nafasi ya 8, nafasi ambayo tukutarajia. Na leo hii ukiangalia kikosi kina yumba yumba. Kikosi ni kama kimeraruka tayari anavyosema Rumlati, kimevuja. Ni kama kubeba maji kutumia kichungi. Labda tutarajie nini? Gor Mahia kumaliza katika nafasi ya 8. Wanaanza na yule ambaye alimaliza katika nafasi ya pili. Itakuwa ni mechi aina gani?
Ni mechi ambayo itakuwa ni nzito, japo mimi nitapiga upato zaidi KCB kuweza kung'aa katika mechi ile.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia KCB tayari wameweza kumsajili Robertson Kamura kutoka pale AFC Leopards, na angalia Andrew Juma atakuwa anaingia pale pale kutoka pale Gor Mahia. Na ukiangalia kusema kweli kikosi hiki cha Zedekiah Otieno msimu jana kiliweza kumaliza katika nafasi ya pili.
Naam.
Ukilinganisha na Gor Mahia ni timu ambayo sasa hivi inatapatapa. Angalia wale wachezaji, Muguna akaelekea Azam, angalia Charles Momanyi akaelekea pale Tusker, inakuonyesha ni timu ambayo sasa hivi bado haijajielewa, hadhi yake haipo. Kwa hivyo nitapiga upato zaidi KCB kuweza kung'aa katika mechi hiyo.
Naam. Umezungumzia kujielewa, hawajajitambua bado. Inanileta hapa moja kwa moja AFC Leopards, mlinda lango hawana. Majina ambayo wamewasilisha ni majina 12. Tutarajie AFC Leopards watamaliza katika nafasi ya 8 Mulati ama vipi?
Kusema kweli sasa hivi AFC Leopards Naweza kuwapigia upato kwa sababu walimaliza katika nafasi ya tatu.
Naam. Kwa nini unasema unawapigia upatu japo kikosi hakipo? Wachezaji wamegura wote wameondoka. Ni nani atacheza ama unapigia upatu kwa sababu?
AFC Leopards kitakwimu tu na Tusker FC wameweza mara tano zilizopita wameweza kushinda mara mbili mbili na kupiga sare mara moja.
Naam. Naam.
Na mara ya mwisho ilikuwa mwaka huu mnamo tarehe 16 Julai mwaka huu ambapo Tusker FC waliweza kupata ushindi mwembamba tu wa mabao 2-0.
Naam. Wajua ukisema ushindi mwembamba japo walivuna alama 3, lakini tukiangalia AFC hawakuvuna alama yote.
Walikuwa nyumbani.
Na wajua kile ambacho kilinifurahisha sana ni kwamba Bandari ilimaliza juu ya AFC Leopards.
AFC Leopards, naam.
Tusker dhidi ya AFC Leopards.
Tusker dhidi ya AFC Leopards tayari. Naona pale na Bashir tu moja kwa moja ile ni Tusker kupata ushindi.
Naam. Tusker moja kwa moja.
Maana ukiangalia, jaribu kuangalia kile kikosi cha Tusker jinsi nilivyotaja. Wachezaji zaidi ya wanane sasa hivi wameweza kusajili wachezaji wapya kutokea Tanzania. Angalia ile Protas Kirenge, mwangalie ile mchezaji ambaye alimleta Patrick Matasi. Pale katika safu ya ulinzi uko na Eugene Asike, uko naye Daniel Sakari, uko na Charles Momanyi.
Naam.
Angalia klabu ya AFC Leopards wachezaji 17 wameweza kuondoka kwenye klabu ile.
Naam.
Kwa hivyo pale nadhani Tusker moja kwa moja watakwenda kupata ushindi.
Kuna shabiki mmoja alinieleza kwamba huenda kuwaidiwa zile nyumba hazikufanya kazi tena, ndiposa naona wachezaji wanaondoka klabuni humo. Lakini moja kwa moja tu tuangazie mambo mengine, ambapo tukiangazia ligi kuu, tukiangazia matokeo ya Carabao ni kwamba Tottenham Hotspur waliponea chupuchupu dhidi ya Wolverhampton Wanderers baada ya kuwadengua kupitia matuta ya penalti. Kisha kwa upande mwingine Leicester City iliweza kuinyuka Millwall mabao 2-0. Kwa upande mwingine Lookman pamoja na Iheanacho waliweza kucheka na nyavu 1-1. Chelsea walimaliza vile vile Chelsea waliponea sana kwa sababu huenda wangedenguliwa na Aston Villa baada ya kushinda katika mikwaju ya penalti. Kwa upande mwingine Arsenal, timu ambayo imeyumba yumba ilifanya vyema baada ya kuinyuka Wimbledon mabao 3-0, na miongoni tu ya wachezaji ambao walicheka na nyavu ni Lacazette, Eddie Nketiah pamoja na Smith Rowe. Kwa upande mwingine Brighton ilinyuka Swansea mabao 2-0. West Ham United iliweza kumnyorosha, kumnyuka, kumtandika na kuweza kumburura Manchester United bao 1-0, bao ambalo lilifungwa katika dakika ya 9. Nazungumzia mchezaji Manuel Lanzini aliweza kucheka na wavu. Lakini mwanzo tu moja kwa moja tuangazie mechi mbili pekee. West Ham dhidi ya Manchester United. Ni kipi ambacho kilifanyika? Makosa ilikuwa wapi?
Lakini tukianza tu na kikosi cha United, uliangalia safu ya ulinzi ambao ilikuwa ni hafifu sana.
Naam. Naam.
Ukiangalia safu ya ushambulizi pia hawakuwa na wachezaji ambao wanachituma kama kina Cristiano Ronaldo, Greenwood hawakuwa pale.
Naam.
Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Manchester United waliweza kuwapatia West Ham United alama 3 za bure.
Naam. Naam. Ndio maana leo ameogopa kuvalia jezi ya United. Kwa Post Mwendo, Chelsea kuweza kufika katika matuta ya penalty, labda ni kitu ambacho tulitarajia.
Aha. Ni kitu ambacho labda wengi hawakutarajia, lakini unapata kwamba mechi ile ilikuwa nzito. Kucheza dhidi ya Aston Villa ni mechi ambayo kusema kweli ni timu nzuri na wachezaji wazuri, na ukiangalia katika mechi ya ligi ilikuwa imepata ushindi dhidi ya Everton. Kwa hiyo hakikuwa kitu kigumu zaidi kushuhudia.
Naam. Naam.
Naam.
Bila shaka anasema kwamba hakikuwa kitu ambacho tulitarajia tu kwamba matokeo hayo yangetokea. Na mwisho tu kabisa ni kwamba Arsenal watachuana na Leeds katika mkondo wa mwisho, mkondo mwingine ambapo itakuwa ni Oktoba 26. Kisha Burnley watakuwa na kibarua dhidi ya Tottenham Hotspur. Chelsea itachuana na Southampton, Leicester City itapiga dhidi ya Brighton. Preston watakuwa na kibarua dhidi ya Liverpool, kisha QPR ipige dhidi ya Sunderland. Stoke City watatesa nyasi dhidi ya Brentford. Kisha kwa upande mwingine West Ham watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Manchester City, vijana wake Pep Guardiola. Je, watatoboa? Bila shaka mtazamaji, ndio tunakamilisha awamu ya kwanza. Tukirejea katika awamu ya pili, tunarejea na shabiki mkubwa vile vile, tunarejea na Haron Pashile ambapo atakuwa vile vile tunakuja kuzungumzia masuala ya Uingereza. Usiondoke.
Top TV, truth of the people.
Karibu tena mtazamaji ndani ya runinga ya Top TV kwa hisani ya Bohari la Spoti. Hapa ni kazi tu nilivyokwisha kukueleza. Na tu kabla tujaendelea ni kwamba Laura Shivune ananiambia kwamba Arsenali watakwenda kumbamiza vibaya sana Tottenham Hotspur. Nakumbuka kwamba Tottenham Hotspur wana machungu sana ya kuweza kulazwa chini na Chelsea weekend iliyopita, lakini ameshikilia tu kwamba pamoja na Fuad Yusuf Wameshikilia kwamba watakwenda kufanya kazi kubwa. Sijui kama watafanya kazi kubwa, tutasubiri tuone jinsi matokeo yatakavyokuwa hiyo kesho. Lakini tu nimeungana naye shabiki mkubwa wa Chelsea, anajulikana kama Pashile, na yupo hapo tu kuweza kuitetea Chelsea ama kuweza kuiponza ama kuiponda. Lakini tu karibu sana ndani ya kipindi.
Asante sana, asante sana ndugu yangu Kasaini.
Labda tu tuanze moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba mechi kadhaa zitakuwa zinapigwa hii leo, ambapo nazungumzia Chelsea watakuwa na kibarua dhidi ya Manchester City ugani Stamford Bridge. Manchester United ambao wana machungu ya kumwaiwa pilipili machoni na West Ham watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Aston Villa ugani Old Trafford. Everton watakuwa wanapigana na Norwich City ugani Goodison Park. Leeds United itakuwa na kibarua dhidi ya West Ham Mwananyundo ambaye alimbamiza Manchester United na kuweza kumdengua nje ya mashindano ya Carabao. Na kwa upande mwingine Leicester City ambao hawajakuwa na msimu mzuri watakuwa na kibarua dhidi ya Burnley. Kwa upande mwingine Watford watakuwa wanacheza na Newcastle, kisha Brentford ifunge udhia dhidi ya Liverpool. Siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni siku ya hiyo kesho, Southampton watachuana na Wolverhampton. Arsenal ambao waliponea baada ya kuweza kushinda mechi mbili licha ya kufunga bao moja kila mechi, ambao watakuwa wanapiga dhidi ya Tottenham Hotspur, vijana wake Nuno Espirito Santo. Kisha siku ya Jumatatu Crystal Palace watachuana na Brighton. Tuanze tu moja kwa moja na tunaanza na shabiki tu wa Chelsea ambaye ni shabiki mkubwa wa Chelsea. Chelsea dhidi ya Manchester City. Unadhani kwamba Chelsea wanakwenda kumpiga Manchester City?
Naam, asante sana ndugu yangu Kasaini. Tunavyoona saa hii Chelsea imekuwa imara tangu waanze msimu.
Naam.
Saa hii wanaongoza kwenye jedwali la EPL. Ni timu ambayo iko sawa sana. Man City tunaona pia wamekuwa wakisuasua kidogo. Wikendi iliyopita walipiga na walishikwa koo na Southampton wakatoka 0-0. So itaenda kuwa mechi ngumu sana, lakini haitakuwa rahisi pia kwa upande wa Chelsea. Lakini ukijaribu kuangalia mechi zile wamecheza hapo awali, kati ya mechi tano ambayo wamecheza, Chelsea imeweza kushinda mechi tatu na kupoteza mbili.
Naam.
So unapata kwamba Chelsea tunapigia upato kushinda hiyo mechi, lakini haitakuwa rahisi pia kwao. Tunaona pia kuna kiungo huko mbele Romelu Lukaku anafanya vizuri, ndiye anayeongoza ushambulizi wa Chelsea.
Naam.
Sasa hii amekuwa imara kabisa, so tunatarajia matokeo mazuri, lakini haitakuwa mechi rahisi. Lakini Chelsea wanaweza pata ushindi, lakini ushindi hafifu, mnyonge, kitu 2-1, 1-0. Naam.
Na kwa hivyo amesema kwamba huenda Chelsea wakapata ushindi finyu. Hivyo Austin Mwendwa, hudhani kwamba Chelsea kupiga sare na Aston Villa katika kombe la Carabao labda kumechangia kwamba wakipatana na Manchester City ambao walishinda mechi yao mabao mengi, je, unadhani kwamba wakipatana hawatamwangusha Chelsea?
Kusema kweli, ukiangalia timu zote mbili, hasa ukiangalia katika michuano ya Carabao uliyozungumza, walitumia wachezaji ambao ni wa akademia.
Naam.
Kwa hiyo kuweza kuleta taswira labda kuweza kuangalia mechi ile ya ligi na hiyo ya Carabao itakuwa ni tofauti. Japo ukiangalia Manchester City msimu uliopita hawakuweza kucheza vizuri dhidi ya Chelsea. Angalia katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika fainali wakaweza kubamizwa na Chelsea. Ukiangalia katika ligi kabla ya pale katika kombe la FA wakaweza kubamizwa vile vile na Chelsea. Kwa hivyo ukiangalia Thomas Tuchel, ukiangalia kwa sasa hivi chini ya ukufunzi wake akiwa anaongoza Chelsea dhidi ya Manchester City amekuwa na matokeo mazuri. Japo itakuwa mechi nzito kwa sababu ukiangalia Manchester City sasa hivi wana majeraha, wachezaji wengi ambao hawatakuwepo pale kama Rodri ambaye anauguza jeraha katika safu ya ulinzi, Laporte pamoja na John Stones. Kwa hivyo itakuwa mechi nzito japo sare kwangu.
Naam. Unasema kwamba sare huenda wakapiga sare. Wajua kwamba akizungumza sare inamaanisha kwamba kama si shabiki wa Manchester City bila shaka ni shabiki wa Manchester United. Lakini tu tukiachana na hayo, Manchester United dhidi ya Aston Villa. Austin Mwendwa, Manchester United wamedenguliwa nje ya mashindano ya Carabao.
Naam.
Hiyo tutasema kwamba wameleta fikra zao zote katika ligi kuu ya EPL. Je, unadhani kwamba Aston Villa watamkaba kwa mwana Manchester United jinsi walivyofanya West Ham?
Kuna uwezekano kwa sababu ukiangalia mechi ya ligi ya Aston Villa ya hapo weekend iliyopita waliweza kupata ushindi dhidi ya Everton, na Everton ni timu nzuri zaidi, mabao 3-0. Sasa hivi wanapatana na klabu ya Manchester United, wako na ile saikolojia, wana saikolojia kwamba United walipoteza katika michuano ya klabu Carabao. Kwa hivyo wanapopatana pale, wale wachezaji wa klabu ya Aston Villa watakuwa wanajituma zaidi kuhakikisha kwamba Manchester United wanazidi kudidimia.
Naam. Anasema kwamba Manchester United wanazidi kudidimia. Lakini wacha shabiki wa Chelsea ambaye anajua ni shabiki mkubwa sana. Liverpool watakuwa wanacheza na Brentford, na najua mashabiki wengi wa Chelsea watakuwa wanaiombea Liverpool iweze kupoteza ndipo angalau waweze kufungua ule mwanya. Unadhani Liverpool na Brentford mechi hiyo itakuwa vipi?
Hiyo itakuwa mechi ngumu sana. Brentford wamepanda ligi juzi, wanacheza vizuri.
Naam.
Sasa hii wamesumbua sumbua, walipiga Arsenali, tuliona venye walipiga Arsenali mechi ya kwanza, wamekuwa wakicheza vizuri. So pia Liverpool na wao ni timu imara sasa hii, tumeona kiungo wao Virgil van Dijk amerudi sasa, anafanya vizuri na amekuwa kiungo muhimu sana katika timu ya Liverpool.
Naam.
Pia tunaona mchezaji kama Salah amekuwa akifunga kila kuchao, Mane amekuja pia, Jota anafanya vizuri, lakini sisi kama mashabiki wa Chelsea tunaombea itoke sare ama hata wapigwe, lakini itakuwa mechi ngumu sana, lakini Liverpool wanaweza pata ushindi.
Naam. Naam. Anasema kwamba huenda ni mechi ngumu japo Liverpool huenda wakapata ushindi. Austin Mwendo, tumalizie tu hapa hapa Arsenal dhidi ya Tottenham.
Naam.
Arsenal itakuwa vipi?
Pale Tottenham watakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kupata ushindi katika mechi ile. Kumbuka kwamba mechi mbili hawajaweza kupata ushindi.
Naam.
Kwa hivyo Tottenham itaibamiza Arsenal.
Tottenham itaibamiza Arsenal anavyosema Austin Mwendo siku zote, ambapo ni kijana mwenye roho pendwa. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi la Bohari la Spoti, japo itakuwa mtovu wa nidhamu nisipowataja hawa waliofanikisha kipindi, wale wote waliofanikisha kipindi. Nazungumzia wapiga picha ambapo ni Gaddafi pamoja na BK Mwana, ambapo wamefanya kazi kubwa, kazi kuntu, kazi shwari kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia mbashara kutoka hapa runinga ya Top TV. Hadi wakati mwingine, inshallah.